Chama cha wafanyikazi kaunti ya Trans Nzoia kimepongeza hatua ya serikali ya kaunti kuahidi kwamba itawaajiri na kuwapa barua wafanyikazi zaidi ya 600 wasiokuwa kudumu waliokuwa wamefutwa kazi hapo awali na kesi kuwasilishwa mahakamani. Akizungumza kwenye hafla moja eneo la Kiminini kaunti ya Trans Nzoia, gavana wa kaunti hii George Natembeya aliagiza bodi ya uajiri kuhakikisha kwamba inabuni mchakato mwafaka wa kuajiri wafanyikazi hao wapate barua ya uajiri ili kuzuia mizozo ya kila mara miongoni mwa wafanyikazi na serikali ya kaunti.
Our staff katika county, hata kule kwa afya tulifanya rationalization. Mnasikia kelele, vijana wetu wanaitwa casuals, wanasema kwamba walifutwa kazi. Hakuna mtu ambaye alifutwa kazi. Mipango ya serikali tu ambayo inasema kwamba hakuna manual payroll, watu wote waingizwe kwa IPPD. Hapana kulipa tu karatasi hapo na sign na sign. Vijana wengi wetu wala ambao ni casuals hawana barua ya uajiri. Wengine wamekaa miaka 10, miaka 15, wengine walipata wa county council, hakuna barua ya kuajiri. Aliambiwa tuna councilor, enda fanya kazi hapo. Mwingine akaambia na ndugu yake, enda fanya kazi pale. Hakuna barua ya employment. Ile challenge ambayo mimi natoa kwa wale watu wetu ambao wanahusika na masuala ya uajiri, maana wakati tuliwaambia kwamba jaribu kuformalize hawa watu waingie kwa system, tuache kuwalipa, mkasema kwamba haiwezekani kwa sababu wakati wa kuajiriwa mko kuwepo. Saa hizi mimi naona mko na uhusiano mzuri sana na ile Civil Servants Union, wanawasifu kila siku usiku na mchana. Can you formalize this thing? Patia hawa watu appointment letter ikuje kule kwa ofisi, we are going to deploy them. Hii siasa iende kuwe kando. It's not going to matter vile waliingia kwa serikali. Just formalize it, ikuje kule kwangu, tumalize hii story, maana hakuna haja ya kuwa na vita kati ya serikali na wananchi wake. Hawa vijana watoto wetu. They are our children.
Hata hivyo, mwenyekiti wa chama cha wafanyikazi kaunti ya Trans Nzoia Samuel Juma Kiboi akizungumza na vyombo vya habari amepongeza kauli hiyo ya gavana Natembeya akimtaka kutimiza ahadi hiyo ili kuhakikisha kwamba wafanyikazi hao wanaajiriwa.
Mnamo tarehe 12 mwezi wa 12, ambayo ni siku ya Jamhuri, akiwa sehemu, aliweza kusema ya kwamba wafanyikazi wote wataajiriwa na county government. Hiyo tukasema ni shukrani, ili kuweza kuzuia mambo ya court disputes na wastage of resources kwa ajili ya county government kutumia pesa kwa mahakama kupinga vitu ambavyo viko obvious. Hiyo nashukuru gavana kwa kuweza kuwaza kwamba wafanyikazi hao wote wanaenda kuajiriwa. So ningetaka kuuliza Public Service Board waweze kuwa fast track hiyo uajiri haraka kwa ajili ya hii casuals, ili inapofika tarehe 29 mwezi wa Januari tuwe na barua ambazo tunaenda kupresent kwa court, kwa sababu it can't make sense tuko tunaajiri watu alafu tukuendelea mahakamani, ili pesa ambazo mawakili wanatumia katika kaunti ni nyingi sana, na tungetaka hiyo mambo ya frauds nyingi kutumika katika mawakili kwa vitu ambayo tunaweza kusuluhisha. So sisi tukiwa wafanyikazi tumeshapitia mambo ambayo gavana alizungumza akiwa pale sehemu, na tungehitaji ifanyike. Si labda kwa sababu hiyo alikuwa huenda ikawa sehemu hiyo ndiyo iliathirika sana kwa watu waliofutwa, ndipo wanatangaza kusema ili kutuliza joto. Nataka kusema gavana, tilia maanani uliyoyasema kwa ajili ya minajili ya wana Trans Nzoia, kwa kuwa watu 500 na 600, around 600 ambaye ni wafanyikazi ambayo wasio wa kudumu, wote wakiajiriwa leo, tunajua ya kwamba Trans Nzoia ni watu nyumba ni households 30,000 wamepata chakula ya kuweza kuikimu maisha yao.
George Etyang, kaunti ya Trans Nzoia.